Ndugu wananchi, kwanza napenda kuwasalimu habari za wakati huu.
Salama.
Tumetoka kuonana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi wa polisi George Katabazi, kuhusiana na malalamiko ambayo mteja wetu Hashim Ali Philemon ambayo anayo ya kuingiziwa chupa kwenye sehemu ya haja kubwa, tukio ambalo liliratibiwa na kusimamiwa na mbunge wa Babati mjini na ambaye alikuwa naibu waziri wa katiba na sheria, Mheshimiwa Paul Gekul. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta malalamiko hayo rasmi ili taratibu za kipolisi kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa na uchunguzi wa jambo hilo uweze kufanyika na hatimaye taratibu zingine za kisheria ziweze kufuata. Lakini kwa namna ambavyo tumepata majibu ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ni kwamba taarifa au maelezo ambayo mteja wetu anadai kufanyiwa kitendo hicho alikwisha yatoa wakati akihojiwa kwenye kesi ya tuhuma za mauaji ambazo zililetwa polisi hapa na Paul Gekul. Kwa hiyo polisi wanasema watashughulikia malalamiko yote yaliyoletwa na Mheshimiwa Paul Gekul dhidi ya mteja wetu na yale ambayo mteja wetu anayo dhidi ya Paul Gekul. Sasa sisi hatujaridhika na maelezo hayo ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara kwa sababu sio utaratibu wa kisheria. Utaratibu wa kisheria ni kwamba malalamiko yoyote yanayohusiana na jinai yanapoletwa kituo cha polisi yanapaswa kupokelewa na kusajiliwa na baadaye kufanyiwa kazi, na baada ya hapo taratibu za kisheria zitaendelea, ikiwemo kupeleka jalada hilo kwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndo anaweza akaja akatoa maoni kwamba kuna kesi ya jinai ama hakuna. Sasa kwa muktadha huo na kwa kuzingatia yale ambayo tumeyaona hapa, kesho tutaleta barua rasmi tukimwadresi mkuu wa kituo cha polisi Babati kuhusu malalamiko alionao mteja wetu na haja ya kuitaka polisi ichukue hatua, kwa sababu tunaamini kwamba chini ya utawala wa sheria na kwa kuzingatia ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria, tunatarajia kuona usawa kwenye kushughulika na masuala yote ambayo yanaletwa polisi. Gekul ameleta ya kwake, yalipokelewa, watuhumiwa wakakamatwa, wakahojiwa, wakaandika maelezo. Na sisi tunatarajia mteja wetu malalamiko yake yapokelewe, wanaotuhumiwa wakamatwe, wahojiwe, waandike maelezo. Baada ya hapo taratibu zingine sasa hizo tutawaachia wenye mamlaka ambao ni jeshi la polisi na mkurugenzi wa mashtaka. Lakini ieleweke kwamba hii hatua ya kuja polisi kutaka kusajili malalamiko haya kwa mujibu wa sheria sio hatua pekee ambayo tunakusudia kuichukua. Timu ya mawakili ambao tunashirikiana na hapa, bahati nzuri niko na wakili mwenzangu wakili Tadei, tutashauriana vizuri kesho kuweza kuchukua hatua zingine ambazo ziko ndani ya mamlaka yetu kufungua mashauri kadhaa kwenye mahakama zilizoko hapa Manyara ambazo zinahusiana na tukio hili, kwa sababu tukio hili bahati nzuri limebeba sura tofauti tofauti tofauti. Kuna sura ya kijinai ambayo ni mamlaka ya polisi na DPP, lakini pia kuna sura ya madai, lakini pia kuna sura ya uvunjaji wa katiba. Kwa hiyo sura ya madai na sura ya kuvunja katiba, hayo yako ndani ya uwezo wetu, tunaweza tukafungua wakati wowote baada ya kukamilisha taratibu zote za kiofisi, na wahusika kwa maana ya walalamikiwa wataitwa mahakamani. Kwa hiyo mtarajie wananchi kuona hatua hizo zikichukuliwa mapema sana, huku tukisubiri hizo za kipolisi. Kama watafanya sawa, kama hawatafanya pia ni sawa vile vile, lakini wajibu wetu itakuwa ni kuonyesha mapungufu yote yatakayokuwa yamejitokeza kwa upande wa jeshi la polisi kwa namna ambavyo wanalishughulikia swala hili la mteja wetu kuingiziwa chupa katika sehemu zake za siri, jambo ambalo kwa kweli tukiacha tu kwamba si ni kinyume na utaratibu, lakini ni jambo ambalo sio la kibinadamu. Kwa hiyo tulitarajia vyombo hivi vya dola vitupe sasa position rasmi kwamba wamegundua nini na wamechukua hatua gani. Lakini hizi hatua za kupeana siasa danadana, oh sijui mvumilie, mbona kwa watu wengine hawaambiwi wavumilie? Tumeambiwa wananchi wawe watulivu, na sisi hatuwezi kuwa watulivu kwenye swala hili kwa sababu hakuna mahala popote kwenye sheria ambako wananchi wenye malalamiko yoyote yale ambayo yana sura ya kijinai wanapokwenda polisi kutoa taarifa wanatakiwa wao wavumilivu badala ya kutoa taarifa.
Tusipotoa taarifa manake tuna encourage watu wajichukulie sheria mkononi, kitu ambacho sio sawa. Polisi wasikwepe hili. Swala hili liko tayari kwenye public. Dunia inajua, Watanzania wanajua kwamba kuna malalamiko yanamhusu Paul Gekul, na ndio maana kwa mara nyingine nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuchukua hatua. Maanake ameona angemwacha Paul Gekul aendelee kuwa kwenye nafasi ya naibu waziri wa Katiba na Sheria, pengine ingekuwa ni vigumu sana kwa mamlaka nyingine zinazohusika na swala hili kuchukua hatua. Kwa hiyo rais ametimiza wajibu wake. IGP Camillus Wambura, kama unanisikia, tafadhali sana na kuomba acha sheria ifuate mkondo wake bila kuangalia sura. Hii nchi hakuna mtu wa daraja la kwanza wala daraja la pili ambaye anastahili kupewa huduma bora zaidi ya mtu mwingine. Huduma zinapaswa kutolewa kwa usawa. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii, ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, niweze kuwapa taarifa ya kile ambacho tumekuwa tukishughulika nacho kutwa nzima ya leo hapa Babati kuhusiana na swala la kusikitisha la mteja wetu Hashim Ali Philemon.
Mtuhumiwa Paul Gekul ni kama tumemwona maeneo haya, labda mlivyomuuliza RPC ni kwamba amekamatwa ama yuko ofisini kwa RPC kufanya nini mpaka sasa?
Kwa kweli sisi masuala ya Paul Gekul na polisi kwa sasa hayatuhusu, na ndio maana sisi tulikuja kwa nafasi yetu kama walalamikaji sasa kwenye tuhuma hizi za kuingiziwa chupa sehemu za haja kubwa. Inawezekana Paul Gekul yeye kaja kwa kesi yake ambayo alishaileta awali, ambayo ilipelekea hao watoto wakamatwe mpaka kufanyiwa hivyo vitendo. Inawezekana wamekaitwa kwa pengine kuja kuongeza maelezo ama vitu vingine. Hilo siwezi kulisemea kwa sababu sina uhakika nalo na sio lililonileta. Lililonileta ni kuhakikisha kwamba malalamiko haya ambayo tayari yapo kwenye jamii, yameripotiwa na vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya kijamii, kwamba yako rasmi kwenye jeshi la polisi na kusiwepo kisingizio kwamba hatua hazichukuliwi kwa sababu pengine hakuna taarifa iliyoletwa polisi rasmi. Sasa kwa sababu tumepata mrejesho huu, tutachukua hatua ya kuleta barua. Barua nao wakikataa, sasa hilo ni jambo lingine, tutawaachia wananchi wenyewe waone ni aina gani ya jeshi la polisi ambalo tunalo na ambalo linasema lipo kwa ajili ya kuwahudumia watu wote.
Kwa kiufupi, jeshi la polisi halijafanya kazi yake.
Jeshi la polisi hawajafanya kile ambacho tumekileta kwa niaba ya mteja wetu. Hawajasajili kesi, wamesema wananchi wao watulivu. Wananchi wanawezaje kuwa watulivu katika hatua ambapo mtu kaingiziwa chupa, samahani kwa kutumia neno hili, lakini sina namna nyingine ya kulitamka. Yani mtu kaingiziwa chupa, anataja maumivu aliyoyapata na waliomfanyia. Polisi wanakuambia kuweni wavumilivu, msubiri kwanza. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuchukua hatua zingine zile ambazo ziko ndani ya uwezo wa kisheria kwa mawakili wa kujitegemea, kwa maana ya kufungua kesi za madai za udhalilishaji na kufungua kesi za kikatiba, tukitaka maadili ya hao ambao wanatuhumiwa kushiriki kufanya matendo hayo ya kinyama, sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwani mlivyofika sehemu ya dawati kufungua kesi waliwaambiaje?
Mkuu wa mapolisi wote hapa Manyara ni kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo hata ukienda huko sehemu zingine, utakachopewa ndio hicho ambacho umepewa kama msimamo wa jeshi la polisi mkoa. Kwa hiyo kamanda amesema wananchi wawe watulivu. Hatutegemei katika itifaki za kijeshi kuona kwamba kutakuwa kuna kamanda mwingine aje afanye tofauti na msimamo ambao umetolewa na kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo tunaamini kauli ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara ndio kauli ya polisi mkoa wa Manyara na ndio msimamo wa jeshi la polisi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tumepokea, kupokea ni jambo moja, lakini kuridhika ni jambo lingine, kwa sababu sheria haituelekezi hivyo, na sisi wote tuko chini ya sheria, tunapaswa kufuata sheria. Jeshi la polisi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria, mamlaka yake yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo wanapaswa nao kutii sheria bila shuruti, kama ambavyo wanawaambia watu wengine watii sheria, na wao watii sheria kwa kupokea malalamiko yanayoletwa, hata kama ni ya kijinga, hayana ushahidi, sio ya msingi, hayo yatakuja kujulikana kwenye hatua zitakazokuja. Lakini walau ili kuendelea kuongeza imani kwa jeshi la polisi, ni vema sana polisi wakatimiza tu wajibu wao. Lakini kuna jambo ambalo la msingi nitaka nilisahau, na ni vizuri nimelikumbuka. Awali tulihisi kabisa kwamba hatuwezi kutendewa haki kwa sababu wakati tunafika tulimkuta mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO wa Manyara, ambaye badala ya kuanza kutusikiliza shida zetu alianza kutufokea na kututendea ambavyo sio kawaida, kwa sababu polisi ni ofisi ya umma ambayo milango yake iko wazi kwa mtu yeyote. Lakini namshukuru sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Katabazi, kamishna msaidizi wa polisi, ambaye alitupokea vizuri licha ya majibu aliyotupa, hata kama hatukuridhika nayo, lakini hakuwa violent. Ametoa ushirikiano, katupa kile ambacho yeye anadhani kwa upande wake, kwa mtazamo wake, kwa uelewa wake ndio sahihi. Walau kwa hilo tunashukuru, tumeona ile customer care ya jeshi la polisi. Lakini namsihi IGP Wambura aangalie pia aina ya RCO ambao anawateua. Huyu RCO hapa Manyara hafai, kwa sababu unapomteua mtu kama huyu kuwa ndo RCO, maana huyu anabeba taswira nzima ya jeshi la polisi kwa maana idara ya upelelezi. Na Afande Kingai anisikilize kwa makini hapa, kwa sababu yeye anahusika kwenye kutoa mapendekezo kina nani wewe wakuu wa upelelezi wa mikoa. Huyu hafai kwa sababu hana customer care. Anatakiwa asikilize kwanza. Ndio maana Mungu ametupa masikio mawili, tusikilize zaidi, alafu mdomo mmoja, yani tusikilize zaidi kuliko kuongea. Sasa hichi kilichofanyiwa na RCO sio sawa sawa, na lazima tukiripoti kama hivi ambavyo tunakiripoti, ili wananchi ambao ndio walipa kodi, ndio wanaoliendesha hili jeshi waweze kuona ni aina gani ya watu ambao tunao kwenye ofisi kama hizi nyeti kabisa za utoaji haki. Kazi za RCO, kazi za polisi ni kazi za kisheria, na unapozitekeleza unataka utaki, maadamu uko ndani ya hiyo jeshi, ni lazima uangalie sheria inasema nini. Kwa hiyo moja kati ya mahitaji ya kisheria kwenye eneo hilo ni kupokea watu kwa upendo, kwa sababu anayekuja kutoa taarifa polisi sio mhalifu, ni mhitaji wa huduma za kipolisi. Kwa hiyo anapaswa kwanza kupewa consolation, kufarijiwa, kwa sababu katoka huko alikotoka na matatizo. Kwa hiyo anaona hapa ndio sehemu sahihi ya kuja kuleta malalamiko yake. Kwa hiyo ajifunze kupokea watu, kuwasikiliza na kuchukua hatua pale inapobidi. Swala la kwamba hatua zinazochukuliwa zinaridhisha kiasi gani au zina ubora kiasi gani, hilo ni swala lingine, lakini walau customer care, na najua ndio umekuwa msimamo wa IGP Wambura kuwaambia askari kwamba wajitahidi kuzingatia weledi na utawala wa sheria.